Yangu yanakodolea mbali, roho yangu inahahahoi.
Sasa kazi ianze. Tulia kijana, kunywa maji, sio na wasiwasi wala papara. Usipendelee kulala mchana, ndoto za mchana mbaya. Usipendelee kulala mchana, ndoto za mchana mbaya. Ukimaliza dawa zako ziko pale, unatakiwa uzitumie.
Huyu ni mganga au ni mchawi? Na kwa nini pale nimuone Gladi? Hivi kwani Gladi itakuwa yuko wapi? Hapa patakuwa kuna kitu, sio bure.
Saidia kelele za ndani za kichwa changu zinanitesa, zinaniumiza. Nani atanifungulia mlango wa amani? Siri yangu, siri yangu, usiku na mchana, siri yangu, moyo wangu, siri yangu haitoki nje kamwe, siri yangu.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Baba. Vipi? Kakako mbona haonekani siku hizi?
Ah, kaka alitoka kidogo, alisafiri, alienda Mbeya.
Kasafiri lini?
Ah, muda kidogo.
Kuna mzigo wangu nilimwachia. Baba hajakupa maagizo yote.
Hapana, hajaniachia maagizo yote yale.
Hajakuachia hata laptop aseme ile ya mtu fulani atakuja kuichukua hapa nyumbani.
Ah, hapana, hajaniachia mzigo wowote ule. Angeniachia ningekwambia.
Lakini sio mbaya. Lakini sio mkuu. Ndiyo bado ulikuwa bado mdogo dogo hivi, lakini sasa hivi
Sio mchezo.
Sawa.
Vipi, kwani ulikuwa unaelekea wapi huko?
Nilikuwa naelekea buchani. Mama ameniagiza nyama.
Anakuagiza nyama?
Eh, kwa hiyo nilikuwa naomba niende, sije nikachelewa bucha likafungwa.
Sio mchezo.
Nilikuwa naomba niende sije nikachelewa bucha likafungwa.
Mbona haraka sana lakini?
Ah, nawahi, wasije wakafunga.
Kweli?
Eh.
Mbona unaonekana una mawazo sana dadangu?
Da, kikweli dadangu sielewi hata nikwambie nini, maana hadi nafika hapa nimepitia matatizo mengi sana.
Matatizo?
Ndiyo dadangu.
Matatizo gani?
Yaani hadi nafika hapa nilipotea msituni dadangu.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kijiji kimoja kinaitwa Kibodiani.
Kibodiani?
Ndiyo.
Huko Kibodiani una mwenyeji wako?
Hapana, Kibodiani mimi sina mwenyeji, lakini nikaa namfuata mzee mmoja anaitwa Mzee Mangwelo.
Mzee Mangwelo?
Ndiyo.
Mama, nimerudi.
Niambie binti.
Nimepata.
Umepata nyama steki au mifupa?
Nimepata nyama nzuri.
Sawa. Sasa uangalie isiungue, alafu upike na ubwabwa. Ubwabwa tena upike vizuri, usipike mabokoboko.
Sawa mama. Usijali. Ila mama, hivi naenda kununua mboga. Nimekutana na mkaka mmoja hivi anadai rafiki yake kaka. Alimuulizia, pia alisema hivi kwamba kaka kuna kitu vyake amemwachia. Mimi nikamwambia sijui. Sasa sijui wewe kama kuna vitu labda kaka alikuachia.
Ah, mambo ya kakako bwana hata hayaelewekaji mwanangu. Wewe waachie wenyewe. Wewe nenda kapike, nataka chakula hapa. Sawa binti yangu.
Sawa.
Sasa hapa kazi yangu imekamilika. Hawezi kukumbuka kingine chochote.
Nani wa kunisaidia? Kelele za ndani za kichwa changu zinanitesa, zinaniumiza. Nani atanifungulia mlango wa amani? Siri yangu, siri yangu, usiku na mchana, siri yangu, moyo wangu, siri yangu, haitoki nje kamwe, siri yangu.
Babu, hichi kitu gani?
Ah, usijali. Usijali mjukuu wangu. Haya ndio matokeo ya dunia. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mbona sio mimi?
Haya mambo ndio huwa yanakuaga hivyo. Dawa ndio huwa zinafanya kazi hivyo.
Nataka sura yangu.
Itarudi tu. Sisi wazee tunajua.
Hapana. Mimi sitaki kuwa hivi. Mimi sitaki kuwa hivi. Hapana. Sio mimi. Nimekuwaje?
Siri yangu, usiku na mchana, siri yangu.
Baba amesafiri, ila atarudi hivi karibuni tu. Baba yako atarudi, atakuletea zawadi. Maana nimeongea naye nikasema nitamletea jii zawadi. Ungependa ukiongea naye akuletee zawadi gani? Yogurt. Yeah, najua unapenda. Kwa hiyo nitampigia, nitazungumza naye, nitamwambia mama unataka nini mama?
Yogurt.
Sawa, sawa mwana.
Alafu mama, nani atanipeleka shule? Alafu baba hayupo.
Oh, shule. Sasa mimi nitakupeleka. Kwa nini siwezi kukupeleka shule je?
Naweza.
Nice. Unajua hata mimi ni mama yako mzuri hivyo napenda usome mwanangu. Nitakupeleka shule sawa kipenzi? Sawa ndio mwanangu. Ndio binti yangu mzuri. Sawa mama? Utaenda shule. Mimi ni nakupenda. Niambia unanipenda. Ah, basi. Nenda kachukua chakula ule. Maana muda umeshaenda, sawa? Mungu wangu. Sijui atakuwa wapi, sijui amepatwa na nini. Pale ndio wakati mgumu sana.
Tayari ameshafika, itabidi mpotee. Sawa.
Babu, nilikutana na watu siwaelewi kule.
Wakoje?
Sijui wanawanga, walikuwa dada wawili.
Msipende kutembea tembea usiku. Usiku na mambo mengi. Hebu nenda ndani kapumzike. Mpaka sasa hapa jitihada zote nilizozifanya zimeshindikana. Hata hivyo kuna masuala ambayo ninayofuatilia mimi ili swala hili lifanye liwezekane. Kwa hiyo nyinyi msio na wasiwasi. Labda hili swala nataka nilifikishe kwa Wakulungwa. Sawa?
Sawa.
Naomba mnielewe.
Hamna shida. Tunakutegemea sana mzee.
Kwa kweli jitihada nilizozifanya ni kubwa sana, lakini imeshindikana. Mpaka nitakapofanya mambo yangu mimi ili niweze kufanya nini? Kuwaita nini Wakulungwa. Sawa?
Sawa.
Kaeni chini. Nyosheni miguu. Miguu. Hai malengele. Hai malengele. Hai malengele. Malengele. Hai malengele.
Namboli. Mayagambula. Namboli. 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 Ikweno. Ikweno. Mayagambula. Ikweno. Mayagambula. Namboli. Mayagambula. Likweno. Mayagambula. Likweno. Mayagambula. Aneko tupala. Na mweneyo. Likweno. Mayagambula. Mayagambula.
Nani wa kunisaidia? Kelele za ndani za kichwa changu zinanitesa, zinaniumiza. Nani atanifungulia mlango wa amani?